Tena, Mahakama ya Mazingira na Ardhi imesitisha utekelezaji wa agizo la Rais kuhusu uvunaji wa miti misituni. Mahakama hiyo imesitisha kuondolewa kwa marufuku ya ukataji miti ambayo ilikuwa imewekwa mwaka wa 2018. Katika kesi iliyowasilishwa na chama cha mawakili LSK, Jaji Oscar Angote pia ameizuia serikali kutoa leseni za kukata miti. Aidha, shughuli za kilimo msituni zimesitishwa. Kesi hiyo itasikizwa tena tarehe 14 mwezi huu. LSK iliwasilisha kesi ikisema serikali haijatoa ripoti yote ya utafiti au kuratibu sera au kuhusu athari za agizo hilo kwa mazingira. LSK inasema kuwa ukataji miti kiholela utachangia athari zaidi zinazosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi, kando na kuathiri jamii zinazotegemea misitu.